Kuelekea mchezo wa pili wa robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, Orlando Pirates dhidi ya Simba Sports Club, mchezo utakaopigwa Afrika ya Kusini. CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez tayari amekwisha wasili nchini Afrika ya Kusini na kupokelewa na ubalozi wa Tanzania ulioko kule Afrika ya Kusini. Lakini baada ya kupokelewa na ubalozi wa Tanzania Afrika Kusini, Barbara Gonzalez alipata wasaa wa kwenda kuzungumza na moja ya kituo cha habari cha Afrika ya Kusini, na moja ya maswali yaliyoweza kuulizwa ni kuhusiana na maneno ya kashfa yaliyoweza kutolewa na kocha wa Orlando Pirates baada ya mchezo wa kwanza wa robo fainali kutamatika dimba la Benjamin Mkapa na Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililowekwa kimiani kwa mkwaju wa penalty na Shomari Kapombe. Barbara Gonzalez alijibu swali hilo na kusema kuwa Simba Sports Club ilituma waraka wa kurasa 14 kwa CAF kuhusu maneno ya kashfa yaliyotolewa na kocha mwenza wa Orlando Pirates Jumapili iliyopita baada ya kushindwa kwao Dar es Salaam. Kurasa hizi zilieleza kwa kina jinsi Simba walivyowapokea klabu hiyo ya Afrika ya Kusini baada ya kuwasili na kila kitu kilichotokea kabla, wakati na baada ya mchezo. Ikumbukwe kuwa kocha wa Orlando Pirates yeye alikuwa akieleza namna Simba Sports Club walivyokuwa wakiwatreat, na alikuwa analalamika kuwa Simba Sports Club hawajafanya ile wanaita fair play, kwani walikuwa wanawatreat like animal, yani wanawatreat kama wanyama na hawajafanya mapokezi yale mazuri yanayostahili. Pia akasema kuwa Simba Sports Club hawakustahili kupata ushindi kwenye ile mechi. Hata hivyo penalty waliopata ilikuwa ni penalty ya kubebwa, na kocha huyo wa Orlando Pirates akalalamikia pia kuhusu muamuzi kutumia VAR na kusema kuwa VAR haikuweza kuwashwa, hivyo basi mechi ilimalizika kwa Orlando Pirates kuonewa na Simba Sports Club hakustahili kupata ushindi ule.